Bas, kuna watu wachache waseme jambo jambo, alafu niseme ile kitu. Umeshika hiyo network? Ni nani huyo anaitwa Mzee Fayo? Sema kitu Mzee Fayo, kuja hapa.
Oh, yes. Habari zenu watu wa Isiolo. Ruto ni tu, Ruto ni tu, na vice wake na gavana wetu na women rep yetu. Asanteni sana. Basi
Anasema MP.
Jivoji, Jivoji,
Hey. Bas
sawa.
tusivurukane sana, si tumesikizana? Tumesikizana, tumesikizana.
Kuna shida gani?
Endelea, endelea mzee. Anasema MP.
Sawa, mheshimiwa wetu na Mheshimiwa Samal, Mheshimiwa Samal, Mheshimiwa Samal, asanteni sana, asanteni kwa kunikumbusha.
Bas.
Basi Your Excellency, nafikiri yale tumejipanga kuongea yote wewe umeongea, lakini kuna chache wewe umewacha, na hiyo nitasema moja moja. Nafikiri kitu cha kwanza, tunakushukuru wewe kutambua watu wa Isiolo kama jirani wako, na ukatuita leo ukatuambia wajirani, kujeni tukae pamoja, tukule pamoja. Hiyo ni shukurani moja kubwa sana kwa wale wanaelewa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mungu asifiwe.
Amen.
Habari zenu yote.
Mzuri.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kitu ya kwanza. Ya pili tunamshukuru viongozi yetu ambao walituita sisi hapo, hasa kiongozi yetu ambao jirani yetu alitukaribisha hapo, tunabongeza yeye.
Tusikize mzee. Tusikize mzee.
Bongezi yako ni ya president, yote mbili iko pamoja. Kitu ya kwanza, nyinyi nasikia vile maendeleo ambao mmeletwa nyinyi, na mbeleni sisi hatutapata. Kitu ya kwanza, wa Kenya kabila mbili, wafugaji na wakulima. Sisi wakulima mbeleni wamesahauliwa, serikali ya mbele yote wametusahau, lakini kama sisi saa hii tunachochewa, iko wapi?
Wafugaji. Wafugaji.
Na saa hii serikali ni sisi wafugaji. Kwa hivyo tungeshukuru serikali ya Rais Ruto, tungemshukuru kwa sababu kama mtu amekaribisha we, ameongeza we kwa serikali, we ingefaa kuinua yeye, lakini sio kuchochewa ambao sisi tunazungumza nyuma yake. Kwa hivyo Deputy President yetu tunamshukuru na maendeleo ambao wewe alituletea tunampongeza wewe sana.
Thank you very much.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, chakula ikipikwa huwa inawekagwa chumvi, na chumvi ndio hulete ladha halisi ya chakula. Chakula bila chumvi ni chakula. Chakula bila chumvi ni chakula. Mheshimiwa Profesa, Isiolo County hatuna kitu kinaitwa title deed. Hatuna kitu inaitwa title deed. I think we deserve as Kenyans tupate title deed. Tafadhali, process imeanza sometimes back, imekoma kule kwa Ardhi House. Ebu ile kitu imefungia huko kifuli, title yetu iteremushwe uje president akija tuletewe title deed, mheshimiwa. Pia hali kadhalika tunashukuru serikali ya Kenya Kwanza. Kwa nini tunashukuru? Vitambulisho tumeipata na tutaendelea kupata. Thank you very much. God bless this government. Mheshimiwa, wahenga walisema mvumilivu hula mbivu. Asante kwa kutupatia proper national cake like other Kenyans.